Ikiwa ni masaa machache yamesalia kabla mtanange Mzizima Dabi kupigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Azam Bruno Ferry ameonyesha wasiwasi wake kwa waamuzi, huku akirejea maamuzi yasiokuwa sawa kwao katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kocha huyo amesisitiza dhamira yake ya kuendelea kuheshimu Simba kama moja ya timu kubwa na bora za soka, pia umuhimu wa mchezo huo licha ya kwamba si mchezo wa fainali.
Everybody knows that this game, it's an important game in this championship. It's a important game for the season.
Kila mmoja anafahamu ikiwa huu ni mchezo muhimu katika mashindano haya, hivyo tangu tulipoanza maandalizi tumeona wachezaji wakipambana.
What can happen in the season? So since we start the training, we saw the player to work really hard.
Hivyo kwa sasa nafikiri tuko tayari kwa mchezo huu.
So now I think we are ready to play this game.
Tunafahamu tunaenda kucheza dhidi ya timu kubwa, na pindi ninaposema timu kubwa namaanisha kwamba ni timu ambayo inao wachezaji wa kiwango cha juu, kocha bora ambaye ameshinda vikombe vingi Afrika, pia uongozi wenye uzoefu mkubwa.
We know that we play against a big team. When I say the big team, it means that top player in each line, very good coach who won a lot of trophy in Africa, staff member with a lot of experience.
Hivyo tunafahamu itakuwa ngumu kwetu kama kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa.
So we know that it will be difficult for us. It's like to play a Champions League game.
Lakini pia tunafahamu kuwa pindi unapokuwa Simba unakuwa na shinikizo la kuhitaji ushindi, lakini sisi tuna matamanio na ushindi siku ya kesho kama nilivyokwisha kusema awali.
We know that when you are Simba, you have the pressure to win each game. But we have ambition. We have ambition for tomorrow because, like I said, we work hard. I just hope that tomorrow the decision of the game will be sportively, nothing else.
Ninatumai maamuzi ya kesho yatakuwa ya kimchezo na si vinginevyo, kwa sababu tunafahamu mambo yanaweza kujitokeza. Kama nilivyosema tukiwa Dodoma, tuliona Lusajo alifunga bao safi, lakini mwamuzi aling'amua kuwa ni offside, lakini kila mtu uwanjani na aliyeangalia kwenye runinga alisema haikuwa offside.
Because we know that sometimes things can happen. Like I said, after Dodoma, you saw Lusajo to score a perfect goal and the referee decided that it was offside.
Hivyo ni muhimu, na kesho tunataka mchezo mzuri.
Everybody in the stadium saw that there's no offside. On everybody, each people who watch TV saw that there's no offside.
Tuna timu kubwa mbili na tunahitaji kuwa na waamuzi wazuri, na ninatumai watakuwa ni marefa wazuri, lakini tunahitaji maamuzi yaliyo sawa kwa timu zote mbili, si kwa Azam pekee, lakini kwa Simba pia.
We want fair decision. We want fair decision for the two teams, not only for Azam, but for Simba too.
Na hatuhitaji kupoteza mchezo kutokana na maamuzi mabovu, hata kushinda.
And at the end, we don't want to lose
Tunahitaji maamuzi sahihi ya kimchezo ndio yaamue mshindi.
because of a wrong decision, and we don't want to win because of a wrong decision. We want that one more time, sportively, the decision of the game will decide the issue of this game.
Bruno Ferry amethibitisha kuwakosa baadhi ya nyota wa kikosi hicho akiwemo mchezaji Sospeter Bajana, na amesema kuwa huenda kukawa na ingizo jipya katika usajili uliofanyika katika dirisha dogo kwa timu hiyo. Hata hivyo, kocha Bruno Ferry amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ikiwa amejiandaa vyema kwa mchezo wa siku ya hapo kesho.
You know that Bajana is not there. You know that he has some problem. We have Sebo,
Tunafahamu kuwa Bajana hatokuwepo kutokana na matatizo ya hapa na pale.
we have Ali Amada,
Pia tuna Sebu na Amada sambamba na Maliku ambaye hayuko pamoja na kikosi, na nafikiri kikosi kipo tayari.
we have some player, Maliku is not around.
Jambo tulilozungumza na wachezaji ni kumaliza mchezo huu pasina huzuni, kwa maana kwamba tunahitaji kuona mchezaji ambaye yupo tayari kupambana, kwa sababu huu utakuwa ni mpambano.
I think the squad is ready. What we ask for the player is to finish this game without regrets. What we want to see players who are ready to fight, because it will be a fight tomorrow.
Tunafahamu itakuwa vigumu na kutakuwa na watu wengi uwanjani na wengi wao watakuwa ni mashabiki wa Simba, hivyo tunapaswa kukabiliana na hali yenyewe, lakini tumefanya mazoezi vizuri wiki jana na nafikiri timu ipo vizuri.
We know that it will be hard. We know that we will have patience to do the best to control the situation. But we trained really, really well the last weeks, and I think the team is ready.
Kwa upande wake, nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha wanalambalamba Azam FC Lusajo Aikael Mwaikenda akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake amesema licha ya ubora waliokuwa nao Simba Sports Club hawapati hofu yoyote zaidi ya kuwaheshimu, huku malengo yao yakisalia kuwa ni kunyakua alama tatu katika mtanange huo.
Timu kama timu ya Azam FC iko tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho dhidi ya Simba. Wachezaji kama wachezaji ni wana morali ya hali ya juu, kwa maana kila mchezaji wa Azam FC ni mchezaji mkubwa na ni yupo katika timu kubwa na ni anatamani kucheza michezo kama hii, hususan michezo mikubwa nayo. Kwa hiyo sisi kama timu tutahakikisha kwa siku ya kesho tutaipambania timu yetu ya Azam FC kupata point 3. Tunawaheshimu Simba, ni wana benchi la ufundi zuri, ni wana wachezaji wazuri, lakini haimaanishi eti kuwa na vitu hivyo vyote sisi eti tushindwe kuipambania timu yetu katika malengo yetu tuliojiwekea. Tulianza msimu tukiwa na malengo yetu ya kushinda kila mchezo uliokuwa mbele yetu. Ninaamini kwa siku ya kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, akituamsha wazima na akimpa mwalimu wetu ufanisi mzuri kama anakuwepo nao, inshallah tunaweza tukapata point 3 katika siku ya kesho.